Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano, nguvu ya kushukuru. Mpendwa, kuna nguvu kubwa katika maombi ya kushukuru, nguvu ambayo mara nyingi tunaisahau. Mara nyingi tunamwendea Mungu tukiwa na orodha ya mahitaji yetu, lakini leo na kualika jifunze kwenda kwake ukiwa na moyo wa kusema asante Mungu. Wanasaikolojia au kisaikolojia, moyo wa kushukuru hubadilisha jinsi ubongo wako unavyofikiria. Unaposhukuru, ubongo wako huzalisha kemikali za furaha ambazo hupunguza msongo wa mawazo, mafuta, woga na kuamsha matumaini mapya ya maisha yako. Moyo wa kushukuru unakufundisha kuona furaha hata pale ambapo wengine wanaona matatizo. Lakini pia kiroho, shukrani ni mlango wa muujiza. Biblia inatuambia shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Unapomshukuru Mungu hata kabla hujaona jibu, unamwambia Baba, nina imani mikono yako inanibeba. Yesu alimshukuru Baba kabla hajazidisha mikate na samaki, na muujiza ukatokea. Maombi ya kushukuru yanabadilisha hata mahusiano yetu. Katika ndoa yanamaanisha upendo, katika familia yanaondoa chuki, katika jamii wanajenga mashikamano, na mbele za Mungu yanavuta uwepo wake maishani mwetu. Leo na kuhimiza, asubuhi unapofungua macho, tafuta mambo matatu ya kumshukuru Mungu. Katikati ya changamoto, tafuta angalau jambo moja la kusema asante Mungu. Na kabla ya kulala, kumbuka mambo madogo yaliyoleta furaha na mshukuru Mungu. Kumbuka, shukrani haibadilishi hali mara moja, lakini inakubadilisha wewe mara moja. Chagua kushukuru kila siku. Utashangaa jinsi akili yako, moyo wako na roho yako vitakavyokuwa na amani. Basi nikutakie amani na faraja kwako. Mungu akubariki sana. Furaha haiji unapopata kila unachokitaka, bali unaposhukuru kwa kila kitu ulichonacho. Shukuru zaidi, lalamika kidogo. Asante. Mungu akubariki sana.